Unaaminisha hicho unachokizungumza kinatoka ndani ya nafsi yako, na unakiri kuwa ulishiriki kwenye maamuzi mengi sana katika chama chako kipindi cha Magufuli. Toka hadharani utuambie nani aliyempiga risasi Tundu Antipas Lissu. Tuambie na hili. Tumekuwa tukikusikiliza mambo mengi sana unaotuambia, na tunakushukuru sana kwa kutusaidia mambo mengi tuliyokuwa hatuyajui, lakini bado tunahitaji kujua, utuambie nani aliyempiga risasi Tundu Antipas Lissu. Tunafahamu kuwa una nia ya dhati, lakini naomba utuambie ukweli juu ya hili. Leo hii unasema, unatoka hadharani unasema tu Watanzania wakusamehe pale ulipokosea. Watanzania watakusamehe, lakini kwanza tuambie nani aliyempiga risasi Tundu Antipas Lissu.
Unajua siku zote shoga ni shoga tu, awe anavaa suti shati jeupe anapendeza, ni shoga. Awe anakwenda bouncer ananyanyua vitu vizito hivi, tutasema ni shoga. Hatuwezi kusema huyu mwenzetu ni shoga bouncer. Hapana, huyu ni shoga. Na siku zote maji asili yake ni baridi, hata yachemke vipi yapogome, asili ya maji ni ya baridi. Humphrey Polepole, wewe ni wa baridi. Wana CCM, nataka niwaambie, katika mtu aliyekwamisha maendeleo ya Chama cha Mapinduzi kuingia hata kidigitali ni huyu. Huyu ni wa baridi, tumpuze, ni wa baridi huyu. Tumeona mwaka jana maafisa wa Chama cha Mapinduzi na maafisa wa jumuiya zote wakizunguka nchi nzima kusajili wanachama katika elektroniki na kuweka daftari la kisasa la elektroniki. Tumeona aliyekwamisha ni huyu. Na leo kila mwana CCM ana kadi yake hivi ya kielektroniki. Sasa kinachowachanganya mwenyekiti wetu aliposimama kusema Tanzania nzima tunaona CCM milioni 12. Huyu mtu wa baridi ameingia ubaridi. Huyu ni wa baridi. Sasa sijui Polepole lengo lake lilikuwa ni nini. Leo anapiga kelele Lissu anaonewa, Lissu anaonewa. Lakini Tundu Lissu alipigwa risasi wa Tanzania wote mnajua. Aliyekwenda kumtembelea Tundu Lissu ni huyu huyu Mama Samia Suluhu Hassan na kumpa pole. Je, karatasi za kuandika barua za kujiuzulu zilikuwa zimekwisha? Tumeona. Na huyu huyu Polepole alikuwa ni mshauri, lakini hakutoka kujiuzulu. Mama Samia Suluhu Hassan ndio ameleta maridhiano ya vyama. Hata kurudi nchini hao watu ni Mama Samia Suluhu Hassan kawarudisha. Kipindi Polepole akiwa katibu mwenezi, ndipo siasa za nchi hizi zilifungiwa, ndipo wanasiasa walikatazwa kufanya shughuli za kisiasa. Hatukuona huyu bwana akijiuzulu. Huyu bwana ni wabaridi. Tunaposema wabaridi, sisi wanaume tunajua huyu ni wabaridi. Haiwezekani. Je, vyama vya siasa vilivyofungiwa kufanya shughuli za kisiasa, akiwa katibu mwenezi alitoa andika barua ya kujiuzulu kwamba demokrasia inaminywa? Tundu Lissu alipigwa risasi, aliandika barua ya kujiuzulu. Huyu mtu ni wa baridi, ana mipango yake imefeli. Huyu ni wa baridi. Hizi ni hoja linganifu, lazima tulinganishe Watanzania. Leo mambo yake yameshindikana, anakimbilia tena kwa Watanzania. Huyu huyu aliyeshauri siasa zifungiwe. Tundu Lissu alipigwa risasi, huyu huyu alikuwepo katika washauri wa ngazi za juu, lakini hakujiuzuru. Huyu mtu ni wa baridi, na lazima tuseme wewe Polepole ni wa baridi. Ndio, huyu ni wa baridi. Alizuia daftari la CCM watu kujisajili kielektroniki, tuwe na kadi za karatasi. Tumeona wana CCM ni mashahidi, maafisa wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake waliongoza hii kitu, watu mmejisajili. Huyu mtu ni wa baridi.